Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiendelea na darsa yetu ya mirath au falsafatul mirath au falsafa ya mirathi katika Uislamu, tumeweza kuzungumzia mambo mengi yanayohusiana na mirath katika Uislamu. Tukazungumzia bab ambao ni ya kwanza, asbabul mirath, yani sababu za mirath. Tukazungumza mlango wa pili ambao unazungumzia babu mawani'ul mirath, mambo gani mtu yozulika katika mirath, na tukazungumza mlango wa tatu ambao unazungumzia alwarithuna min arrijal, wale wenye kurithi katika wanaume, babu alwarithuna min an-nisa, wale wenye kurithi katika wanawake. Kisha tukaingia katika mlango wa alfurud almuqaddarati fi kitabillahi ta'ala, au fardhi ambazo zimekadiriwa katika Qur'an au zimeainishwa. Katika Kiswahili inatumika inaainishwa katika au ainishwa katika Qur'an. Tukazungumzia zile katika mirath upande wa yale yaliyotajwa katika Qur'an, na ikiwemo an-nisfu, nusu, ar-rubu', yani nisfu wa nisfu wa nisfu, an-nisfu ambao ni rubu', na kisha athumun, kisha thuluthani, athuluth, na yani nyinginezo ambazo zimetajwa katika Qur'an au ikiwemo as-sudus. Katika mlango wetu ambao tumeuzungumzia ikiwa ni nisfu na rubu', thumunu au thumni, na saizi tuko katika thuluthani, thuluthu mbili, yani thuluthu mbili ambazo wale ambao wanastahiki warithi, wenye kustahiki kurithi thuluthu mbili. Katika mazungumzo ambayo yametajwa katika kitabu cha Matnu Ar-Rahbiyya fi al-Mawarith, mazungumzo wa thuluthani lilbanati ma zada an wahidatin fasam'a jamaa wa huwa kadhalika libanati fafham, au wa huwa kadhalika libanati al-ibn, wa thuluthani lilbanati jamaa ma zada an wahidatin fasam'a. Yani tukirejelea kwamba yani Matnu Ar-Rahbiyya anasema ya kwamba wathuluthani lilbanati jamaa ma zada an wahidatin fasam'a wa huwa kadhalika libanati al-ibni fafham maqali fahum au fahma safi adh-dhihni wa huwa lil-ukhtaini fama yazidu au wa huwa lil-ukhtaini fama yazid, yani ambayo inasema wa huwa lil-ukhtaini fama yazidu qada bihi al-ahraru wal-abidu hadha idha kunna li ummin wa abin au li abin fahkum bihadha tasib. Kwa hivyo hiyo ni ile taksim au vigawanyo ambavyo vinazungumzwa katika thuluthi mbili, na thuluthi mbili hizi yani kama alivyosema ya kwamba wathuluthani lilbanati jamaa, na thuluthi mbili ambao ni 2/3 ustahiki mabanati wawili au zaidi, yani fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Yani vigawanyo hivi viwili ambavyo au kigawanyo hichi cha thuluthu mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya kwamba wa in kunna nisaan fawqa ithnataini, wakiwa wanawake ni wengi ni zaidi ya wawili, basi wao ndio wanastahiki thuluthu mbili, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma zada an wahidatin fasam'a, waliozidi mmoja wawili au zaidi, basi sikia fahamu Na ufuate yani kama yani yale mafundisho ambayo yani akielezea matnu arrahbia. Naam, Sheikh Faisal, naona unaweza weka share kwa sababu kwa leo situmii laptop kidogo, nimepata tatizo la internet, natumia simu. Kwa hivyo unaweza leta ile share ili jamaa wakaona. Naam, tukiwa tuelezea kuhusiana na thuluthi mbili. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, na ikiwa wanawake ambao ni mabanati watoto wa kike zaidi ya wawili, basi wanastahiki thuluthi mbili katika alichoacha mrithiwa. Kwa hiyo ni katika suratu An-Nisa. Na maukhti wawili na zaidi pia kuchukua hukumu ya mabanati wawili. Kwa hivyo katika kitengo hichi ni kwamba ukhti wawili, yani wakiwa ni wawili, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, thuluth mbili, yani nisaan fawqa ithnain. Kwa hivyo maukhti wawili na zaidi pia huchukua hukumu ya mabanati wawili. Kwa hivyo hukumu ni yote mbili. Ikiwa mtu yani halaka halik akawacha watoto wa kike wawili au zaidi, kwa hivyo watoto wa kike wale wata share thuluth mbili, hata kukiwa kutakuwa na wanaume. Wa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, kwa sababu katika yani mchanganyiko wa waume itakuwa fa lirijali mithlu hadhi al-unthayayn. Kwa hivyo tutaleta baadaye tuelezee kwa nini in kunna nisaan fawqa ithnatayn, yani idha infaradat, ukiwa watakuwa wao wamebakia peke yao, lakini ikiwa wamechangamana na wanaume inakuwa lirijali yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Kwa hivyo hiyo ndio inastahiki yani kiwango kama hicho. Kwa hivyo wenye kustahiki kurithi thuluthu mbili ni warithi wa aina nne: mabinti, mabinti ibni. Kwa hivyo tuwaona kwamba wale wenye kustahiki wa kwanza ni mabinti, ni watoto wa yule mrithiwa wa kike, na wengine mabinti ibni. Kwa hivyo na mabinti ibni ni watoto wa kike wa mtoto wa kiume. Kwa hivyo hao ndio watakuwa wanaingia urithi. Wale watoto upande wa watoto wa kike, yani wale watoto wa mtoto wa kiume, yani wale mabanati wanarithi. Lakini ikiwa itakuwa sasa watoto wale kwa mtoto wa kike, hawataingia katika hili, kwa sababu inaingia katika yani far'u alwarith ambao ni lirijal. Na mjukuu kilembwe, kinying'inya, kilembwekeza, kwa sababu mjukuu atachukua yani fursa kama hiyo katika hawa mabinti au mabinti ibni. Na watatu watakuwa maukhti shaqiqa. Shaqiqa ni maukhti halisa, yani ukhti kwa mama na baba au kwa baba na mama, na maukhti kwa baba mmoja. Kwa hivyo tutapata kwamba katika hii tukielezea, je, wale mabinti wanarithi vipi na wale mabinti ibni wanarithi vipi, na maukhti shaqiqa ambao ni ukhti halisa wanarithi vipi, na maukhti wa baba mmoja nao pia wanarithi vipi. Man yarithu thuluthani, wenye kurithi thuluthu mbili hawarithi thuluthu mbili isipokuwa wanawake pekee na wanapokuwa wengi. Kwa hivyo hizi thuluthu mbili yani ni thuluthu ambazo zastahiki wanawake wakiwa ni wengi, wako peke yao, na wanapokuwa wengi zaidi ya mmoja, kwa sababu akiwa na mwanamke mmoja inakuwa tofauti, yani wa in kanat au wa in kanat wahidatan falaha nisfu, akiwa yeye atakuwa ni peke yake, idha infaradat, atakuwa yeye ni mtoto wa kike peke yake, hakuna yani far'ul warith nyingine ya mtoto wa kiume. Kwa hivyo yule mtoto wa kike atachukua an-nisfu lilwaratha. Kwa hivyo warithi wenye kustahiki kurithi thuluthi mbili, warithi wa kwanza ni mabinti. Mabinti ni watoto wa kike wa mrithiwa. Kwa hivyo hilo ndo Yani ndio kwanza wanastahiki. Kwa hivyo mabinti hustahiki thuluthu mbili kwa sharti mbili, inapokuwa hakuna mu'assib. Almu'assib tumezungumzia masuala ya asaba, yani Mtume SAW sallam asema alhiqu alfaraidha biahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, yani ifikisheni, igawanyeni au ifikisheni ile mirathi kwa wale wenye kustahiki, yani ahliha, yani almuqaddara fi kitabillahi azza wa jalla, fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, kitakachobakia basi kinaenda kwa asaba ambaye ni rajul adhakar. Kwa hivyo ikiwa mwanamke yule au binti yule, sharti zitakuwa mbili. Ya kwanza itakuwa ni sharti ya inapokuwa hakuna muasib, yani hana ndugu yani ambaye ataweza kumzuia wa kiume. Wanapokuwa wawili asaba, naam, mweza naam, yani kama kuna mudakhala, yani mtu anataka kuuliza kabla tujaenda mbele, tunaweza pia kuweza kuchangia au ikiwa kuna swala likueleweka. Yani inapokuwa hakuna muasib, muasib ni yule ambaye anarithi pamoja na hao mabinti, yani mara nyingi ni mtoto wa kiume au ndugu wa kiume ambaye anakuwa yuko karibu nao. Kwa hivyo akiwepo anazuia, kwa sababu akiwepo mtoto wa kiume itakuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Na wanapokuwa wawili au zaidi, kwa sababu akiwa mmoja kama tulivyosema, wa inkanat wahidatan, kama ilivyosema katika Qur'an ni kwamba wa inkanat wahidatan falaha an-nisfu, basi yeye atapata nusu, kwa sababu infaradat, amekuwa yeye yuko peke yake yule binti. Kwa hivyo mfano halaka halik an ab wa thalatha banat, yani halaka halik, amehiliki mtu na kuacha baba na mabanati au mabinti watatu. Baba amebakia na vile vile akaacha watoto wa kike watatu. Kwa hivyo baba, yani kulingana na mali aliyoacha urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ni milioni 18, na mabinti watatu ustahiki thuluthi mbili. Mabinti watatu ustahiki thuluthi mbili kwa sababu ni mabinti zaidi ya moja ambao ni wawili au watatu au wanne. Kwa hivyo mabinti hawa watachukua thuluthani, na thuluthani ya milioni 18 ni milioni 12, na baba atachukua milioni 6 ambayo itakuwa ni kilichosalia. Yani al-ab ya'khudh al-baqi ta'siban, alhiqu al-fara'id bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, itakachobakia ni bora chende kwa yani rajul adhakar, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mabinti kila mmoja atapata milioni 4 kwa sababu wao thuluthani ni zile thuluthu mbili zao, basi ni milioni 18, na zikigawanya watagawanya bisawa au bisawiyan, kila mmoja atachukua sawa sawa, kwa sababu mabanati hakuna lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Akiwa banati wenyewe basi wanagawanya yani kiusawa, kama vile mfano wa wale wake ambao watawachwa na yani yule mrithiwa akiondoka akiwacha wake wawili au wake watatu, wao watachukua yani athumun, na ile thumun watagawanya yani sawiyan bila yani bila nuksan. Kwa hivyo mabinti kila mmoja atastahiki milioni 4. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, wakiwa ni wanawake au mabanati watoto wa kike zaidi ya wawili, basi wastahiki thuluthu mbili katika alichoacha mrithiwa. Kwa hivyo huo ndio mfano ambao unazungumzia yani masuala ya thuluthu mbili. Kwa hivyo halaka halik an azawj wa bintani wa ammi shaqiq, azawj wa bintani wa ammi shaqiq, mali aliyoacha urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ni milioni 12. Mume astahiki arrubu kwa sababu walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun, au wale wazazi au waume wanapata nusu ya mali ikiwa hana watoto, lakini akiwa na watoto yani walakumu rubu, hivyo watastahiki kupata rubu, na rubu ya milioni 12, milioni 3, na wale mabanati wawili watastahiki thuluthu mbili ambayo itakuwa ni milioni 8, na ammi shaqiq atachukua kilichosalia taasiban ambayo itakuwa ni milioni 1, na mabinti kila mmoja atastahiki kupata milioni 4 kwa sababu mabinti ni wawili na wao wamepata milioni 8. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka, na ikiwa wanawake mabanati watoto wa kike zaidi ya wawili, basi wastahiki thuluthu mbili katika alichoacha mrithiwa, katika Surat An-Nisa. Mfano mwingine, halaka halik ana ibni ibni wa binti ibni wa arba banat, yani amehiliki mtu na akawacha ibni ibni, yani mjukuu huyo, na vile vile binti ibni ambaye atakuwa ni binti wa yule mtoto na mabinti wanne wa yule marehemu. Kwa hivyo mali ambayo imeachwa urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia, mabinti wanne hustahiki thuluthi mbili ambao ni athuluthani, na ibni ibni na binti ibni ambao itakuwa ni wajukuu watachukua kilichosalia ta'siban, yani lirijali au yani lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka, na ikiwa wanawake mabanaji watoto wa kike zaidi ya wawili, basi wastahiki thuluthu mbili katika alichoacha mrithiwa. Kwa hivyo mabinti wanne kila mmoja atastahiki kupata milioni 3, na mabinti au binti ibni atachukua kilichosalia, nao lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kilichobakia ta'siban ni milioni 6. Milioni 4 zitachukuliwa na ibni ibni mjukuu wa kiume, na milioni 2 zitachukuliwa na binti ibni ambaye ni mjukuu wa mtoto ambaye ni mjukuu binti wa mjukuu binti wa yule mtoto ambaye lakini yeye ni wa kike. Kwa hivyo lidhakari mithlu hadhi unthayaini yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni kuhusu watoto wenu. Mtoto wa kiume mmoja anastahiki mfano wa fungu la watoto wa kike wawili. Kwa hiyo huo ni katika mifano ambayo yani imekuja, na mifano hii pia inazungumzia masuala kama hayo. Kwa hivyo halaka halik, ameiliki mtu na kuacha azauja wa khamsa banat wa ammi liab wa ammi liabin, yani ameiliki mtu na kuacha mke, mabanati watano na ammi kwa baba mmoja. Hivyo mali iliyoachwa ni yani baada ya kutolewa yani zile haki zilizotangulia ni milioni 9. Hivyo mke astahiki athumun, atapata thumun fardhun, ambayo thumun ya mke ni 1,125,000, na mabinti watano wastahiki thuluthu mbili ambayo itakuwa ni milioni 6, na yule ambaye ni ammi kwa baba mmoja atachukua kilichosalia taasiban, ambayo itakuwa ni 1,875,000. Kwa hivyo mabinti kila mmoja atastahiki kuchukua 1,200,000 kwa sababu wao watagawanya sawiyan 1,200,000. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka, na ikiwa wanawake mabanati watatu watoto wa kike zaidi ya wawili, basi watastahiki thuluthu mbili katika alichokiacha mrithiwa. Wa huwa kadhalika libanati alibni, na hiyo thuluthi mbili vile vile ustahiki mabanati wa ibni. Mabanati wa ibni ni wajukuu wawili au zaidi, hivyo watoto wa kike wa ibni au wa ibni wa mrithiwa, wajukuu wa mrithiwa, wale watoto wa mrithiwa. Kwa hivyo fafham maqali fahma safi adhihni, basi elewa makala yangu ufahamu wa akili ulio safi kabisa. Kwa hivyo warithi wenye kustahiki kurithi thuluthu mbili, warithiwa wa pili ni mabinti ibni, wajukuu wa kike wa mtoto wa kiume wa mrithiwa. Pia hawa vile vile wanastahiki kurithi thuluthu mbili, na mabinti hawa wajukuu stahiki thuluthu mbili kwa shuruti tatu. Inapokuwa hakuna far'ul warith, hakuna tawi la mrithiwa lililo juu zaidi yao, yani binti wa mrithiwa, yani ikiwa kutakuwa kuna pingamizi hicho. Inapokuwa hakuna muasib ambaye atakuwa ni ndugu yani wa kiume, kwa sababu idha nfaradat, au wakiwa ni wao peke yao, basi wanastahiki thuluthu mbili. Lakini ikipatikana, yani ikiwa kuna muasib, basi kunakuwa na mabadiliko. Wanapokuwa wawili au zaidi, yani kama tulivyosema, wakiwa wao watakuwa ni wawili. Kwa hiyo idha nfaradat, akiwa yuko peke yake basi anachukua nusu, lakini akiwa ni wawili na ziada, basi watachukua yani thuluthu mbili kama ilivyokuja katika mafunzo ya Qur'ani na vile vile mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukitoa mfano, halaka halik an zawj wa binti ibni wa banati au bintaini ibni ibni wa bintaini ibni wa ammi ashaqiq, yani ameliki mtu na kuacha mume na mabinti ibni wawili na ammi ashaqiq. Ammi shaqiq ni ammi khalisa au ammi wa kwa baba na mama. Kwa hiyo katika yani kilichosalia au urithi ambao yani ulioachwa ni milioni 12. Mume atastahiki kuchukua robo, na yani mabinti ibni wawili wastahiki kuchukua thuluthu mbili ambao ni milioni 8, na ammi ashaqiq ya'khudh albaqi ta'siban, atachukua kilichosalia yani kama ta'sib, nayo itakuwa ni milioni 1. Kwa hiyo mabinti kila mmoja watastahiki kugawanya yani watastahiki milioni 4 bisawia, yani milioni 8 watagawanya yani bisawia, kila mmoja atachukua milioni 4. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, ikiwa wanawake zaidi ya wawili basi watastahiki thuluthu mbili katika alichoacha mrithiwa. Katika hiyo kinazungumzwa katika Surat An-Nisa, yani aya ya 11. Mfano mwingine, halaka halik an arba banati wa ab, arba banati wa abin, amehiliki mtu na kuacha watoto au mabinti, binti ibni wanne, mabinti ibni wanne na baba. Katika ya urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia milioni 18, mabinti ibni wanne ustahiki thuluthu mbili, yani fardhun, na baba atachukua kilichosalia taasiban. Kwa hivyo thuluthu mbili ya milioni 18 ni milioni 12, na mabinti wa ibni wanne kila mmoja atastahiki kuchukua milioni 3, na kilichosalia yani kama taasiban itakuwa ni cha baba, na taasib ya baba ni milioni 6 kama ilivyokuja katika yani hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhiqu alfaraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin. Kwa hivyo katika mfano mwingine tukimalizia kulingana na wakati ni kwamba halaka halik an azauja wa khamsa banati ibni wa aljadd, ameeliki mtu na kuacha mke na mabanati wa mtoto wa kiume watano, na vile vile wakaacha babu. Mali aliyoacha urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ni milioni 9. Kwa hivyo mke atastahiki kuchukua athumun, kwa sababu kuna yani walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Kwa hivyo yeye mke ataka walahunna athumunu, walahunna athumunu. Kwa hivyo yeye atapata thumuni mke kwa sababu ya kupata yani faru warith ya ambayo inafanya kwamba kupungua kile kiwango cha mke, na babu atachukua kilichosalia. Kwa hivyo tumepata ya kwamba mke atachukua thumun, na thumun ya milioni 9 ni milioni 125,000, na mabanati ibni wale wabanati watano Watastahiki thuluthu mbili, yani fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, walbaqi yatakuwa ni ya jad, ya babu, ta'siban alhiqu alfaraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitakachosalia kitakuwa ni cha babu ta'siban, kama mafundisho alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhiqu alfaraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakar. Kwa haya yani kulingana na yale tuliyochukua leo, pengine
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, Rashid?
naam tusimamie hapa, na katika darsa nyingine tutaendelea kutaja wale
Alhamdulillah. Okay. There is one person.
wa kurithi mbili, yani katika ile mifano au katika wale waliosalia. Hivyo kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema kuyafuata, na vile vile atupe ufahamu wa hii ilmu mirath ambayo ni katika ilmu ilmun adhimun, ilmu ambayo ni tukufu, na tusipoirejelea tukaizungumza na tukaifahamisha itakuwa ni uzito kuweza kuifahamu. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafahamu maneno haya na vile vile tuweze kuyaleta katika maisha yetu. Na tumeona kwa uwazi vile mabanati haki walionayo, yani tofauti na ile mifumo ambayo inazungumzwa ya kwamba wanawake wa Kiislamu hawana haki na wapati yani nafasi ya kurithi, lakini wanao nafasi ya kurithi kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabina walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur. Kwa hivyo haya yote ni mafundisho ambayo yatakana tuyafahamu na vile vile tuweze kuyaleta katika misingi ya kijamii yaweze kufahamika na tuweze kutatua mambo mengi ambayo yanahusiana na suala hili. Assalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam, Sheikh Abdul Razak yuko wapi?
Naam ustadh, nipo ustadh. Kaifa halikum ustadh?
طيب الحمد لله تأخرنا اليوم لكن
Alhamdulillah, mnaendelea salama alhamdulillah. Naam, jazakallahu khair ustadh kwa muhadhara, ingawa mfupi, lakini nadhani ndio umefocus katika kipengele kimoja muhimu sana cha mabinti ambao wanastahiki thuluthi mbili, na kwa ufupi wake na kwa maelezo yake sioni tena chochote ambacho naweza nikaongeza katika sharhi iliyofanyika.
نعم نعم نعم
Labda tu tuwasikilize waliohudhuria kama wana masuala yoyote au kama wanataka ufafanuzi wowote katika hii mirathi ya hawa wanaostahiki kurithi thuluthi mbili katika ile mali iliyoachwa na yule aliyefariki. Kwa hivyo kana kuna masuala mtu anaweza akaandika kwenye chat au akanyanyua mkono aka unmute akaweza kuuliza. Tunakaribisha uwanja wa masuala uko wazi. Naam.
Naam, mimi swala langu kidogo litenda pembeni kidogo, lakini ndo katika mambo hayo hayo ya mambo ya urithi.
نعم
Kuna family ambayo wa mababu waliacha kiwanja cha kujenga nyumba, watoto wake wa kiume wakajenga ile nyumba kwenye kile kiwanja. Baadaye tena huyo mzazi ana watoto wa kike na wa kiume. Wa kiume ndio waliojenga nyumba, wa kike hawajajenga, lakini wanajua kama kile kiwanja ni mali ya baba yao. Sasa wale wazee ndio wameshakufa, yani mababa. Sasa ile nyumba ndio imeshajengwa. Sasa wale warithi wanawake wanasema wao wanataka sehemu yao ile kiwanja, wakati hicho kiwanja kimeshajengwa nyumba tayari yani.
Na sasa hao wamepata confuse. Sasa nyumba imeshajengwa na wale wanasema hawataki nyumba, wanataka urithi wa kile kiwanja. Sasa kesi kama hiyo inakuwa watarithi vipi? Nyumba ibomolewe ndio wapewe ile kipande chao cha ardhi ya ile kiardhi, au wafanye vipi? Yani kuna utata kama huu umetokezea yani.
Nani ajitambulishe? Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Ahmad.
Chicago huyu ama nani? Nasikia sauti naikumbuka miaka nyuma hiyo. Chicago huyu? Ni
Naam, naam, Ustadh Ahmad, naam.
Mbona kujitambulisha bana Chicago? Sauti sijaisahau bana, miaka sijui 10 wala mingapi.
Mashallah, mashallah, una good memory, mashallah.
Wallahi shukran bana, nafurahi kusikia Sheikh Ahmed.
Naam,
Na kwa kweli mwanzo lazima tufanye tambihi moja ambayo ni matatizo makubwa katika jamii ya Kiislamu na tumezungumza sana, yani mara nyingi yani ni kheri kitu ambacho cha kurithiwa kirithiwe wakati ule ule kisicheleweshwe, kama vile sheria ilivyosema.
naam,
Yani kuna matatizo mengi, mifano mengi tumeitoa ya kwamba wale walioko mbele, iwe ni ndugu, iwe ni kina baba, mara nyingi hufanya uzito ile mali wakaiacha mpaka ikaleta utata, kwa sababu kiusawa hawa mababu yani mwanzo walikuwa warithi wao, kisha ndo warithi watoto. Sasa wamefika mpaka yanafikiri wajukuu. Sasa hilo ni tatizo ambalo ni utata mkubwa, lakini kiusawa ni kwamba wale watoto wa kike wanastahiki urathi kama wale watoto wa kiume, na yani minhu yani ikiwa ule urathi ile nasibi yao qalla au kathur, ikiwa ni kidogo ama ni kingi, hata kama ni kiduchu cha mbelecho, ni haki yao, hata kama kile kiwanja kimeshajengwa, lakini wastahiki kihaki. Kwa hivyo ni uzito kusema kwamba ile nyumba ishajengwa watu wabomoe waivunje ile nyumba pengine nini, lakini ni kuangalia jinsi gani wataketi chini watatue. Lakini haya ni mambo ambayo mara nyingi si vitu vizuri vya kuachwa muda mrefu. Kwa hivyo kitu cha sawa ni kwamba alikuwa irithiwe tangu ule wakati wa mwanzo, maadamu wao wana haki zao, ni wale ndugu wa kiume waketi chini waangalie ule urathi wao ni ngapi, yani lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, yani mafungu mawili ya mume anastahiki mafungu mawili yale ya mke. Kwa hivyo iangalie kwa njia hiyo ili wao wapate mafungu yao katika njia ya estimation walipo. Sasa katika yani mimi nikigusia ni kwamba suala kama hili ni mambo ambayo yapo mengi katika jamii, kwamba mali inawachwa mpaka wale watoto wanakosa, wanakuja wajukuu. Yani kama sisi mfano, yani katika usimamizi wa wakfu tuna mitihani kama hiyo, wakati mwingine tuyapata katika zile auqaf ambazo ni wakfu ahli au private wakfu au wakfu ambazo ni za dhuria za kizazi. Unapata ya kwamba kuna watu wastahiki lakini wakosa kile kiwango chao ambacho wastahiki kupata, mpaka baada ya muda pengine wanaondoka ulimwenguni, bado haki yao hawajapata. Nadhani limejibika.
naam. Kwa kifupi hapo wakae tukitako wa family wawape wapige hesabu vipi, kama watakuwa pesa tu tena nyumba ibakie au vipi, kitu kama hivyo, au sio?
Ndio, ndio, lakini kitu muhimu cha muhimu ni kwamba lazima wale wanawake wapate haki yao, na hakuna njia ambayo utasema kwamba wale vile wanawake tuwawapuza. La, ndio mifano ile ile ambayo wakati wa nyuma tunasema, mfano kuna kiwango cha fedha vimeachwa, yani au fedha au iwe ni mali imeacha na mrithiwa, na mali ile wakaamua baadhi ya watoto wachukue watoe wakfu, kosa hilo, ama wachukue wajenge msikiti, mpaka waafikiane na kuafikiana mpaka vile vigawanyo vifanywe. Kwa hivyo kitu muhimu cha kuzingatia hapa ni kuhimiza na kusisitiza jamii ifanye masuala ya mirathi kabla hajaleta utata. Lakini sasa hili ni tatizo katika jamii, nikubali haraka. Ukiuliza kitu kama hicho katika jamii, mara nyingi unaona ya kwamba yule bwana aliyezikwa hata hajakauka, kitu kama hivyo. Lakini hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama alivyosema faridhatan min Allah, ni fardhi na ni kitu ambacho ni cha lazima kutoka kwa Allah subhanahu.
Naam, kwa kuchangia tu labda ustadh, ni kwamba suala lako mtihani kwamba kuna kiwanja na kuna nyumba.
Jazakallahu khair.
Kiwanja ndiyo mali ya mirathi na nyumba ambayo imejengwa kwenye mali ya mirathi, sawa.
Naam.
Sasa hapa asli kwamba kile kiwanja ndiyo kilichokuwa kinatakiwa kurithiwa, sio nyumba, kwa sababu nyumba ilipojengwa tayari huyu aliyepaswa kurithiwa hayupo duniani, ameshafariki. Kwa hivyo ile nyumba haiwezi kuingia katika hukumu ya mirathi.
Naam.
Lakini kwa vile ile nyumba imejengwa kwenye kiwanja ambacho kiko kwenye hukumu ya mirathi, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kile kiwanja kitiwe thamani. Kile kiwanja ambayo ndio mwenye haki ya mirathi kitiwe thamani ni kiasi gani, na thamani yenyewe hapo kuna swala, je, kwa current, yani kwa kipindi kile ambacho nataka kuuzwa au kipindi ambacho nataka kurithiwa. Hilo swala ambalo tuliache pembeni sasa hivi, labda daktari anaweza akalijibu, lakini la msingi ni kwamba kile kiwanja kitiwe thamani, halafu ile thamani itapatikana, kila mmoja pale ndio apewe haki yake ya mirathi, wale watoto wa kiume na watoto wa kike. Kama walikuwa ni wao tu, hakuna warathi wengine, basi wagawane kwa ile lidhakari mithlu hadhil unthayaini, kwamba ile ratio ya 1 to 2. Naona? Halafu ile nyumba kama watoto wa kiume ndio walojenga wao, ni nyumba yao, sasa itakuwa ni share yao wao, watajua wenyewe na wao vile vile, wasijue wakayapata mtihani huko baadaye, watakuwa na watoto wawe very clear walipojenga nyumba ile kwa lengo gani na kwa lengo gani, na kama kila mmoja aliingiza kiasi gani katika nyumba ile, share yake ijulikane, ili tuje tunachelea isije ikatokezea tena huo mkanganyiko baadaye mmoja katika watoto wa kiume atakapoondoka duniani. Kwa hivyo kimsingi ile nyumba kiwanja kutoa thamani, halafu ile ndio mirathi ambayo itagawiwa. Kwa hivyo wale akina mabinti walikuwa right, walikuwa sawa kudai haki yao, kwa sababu ile ni haki ya mirathi ambayo haikuwahi kurithiwa. Na kama doktora alivyosisitiza kwamba haya mambo yanapofanyika, hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusicheleweshe, pale pale mirathi igawiwe. Na ikigawiwa pale pale utaona kwamba matatizo mengi yanaweza kuepukika ikiwa ile mirathi itagawiwa pale ambapo mtu ameshafariki. Yani pale watu ambao tunasema kwamba tuna ada ya kukaa kwenye jamvi baada ya siku, baada ya kufunga tanga sijui kunini, na maana pale ndipo na mirathi izungumzwe na imalizike pale pale. Utakuta matatizo yote tunayozungumza hayatakuwepo tena. Matatizo yote yanakuja kwa sababu mirathi haikugawiwa kwa wakati wake. Allahu a'lam. Naam.
Jazakallahu khair.
Na swali kidogo hapo.
Naam.
Naam. Sasa kama ile nyumba imejengwa imepita miaka na ile nyumba imekodishwa kukawa panapatikana kodi, je, wale ambao wanawake ambao wao hawakujenga katika ile kodi ile, na wao pia watastahili kupata kitu au ile inakuwa haiwahusu pia?
Kwa kweli ndio twarudi pale pale Baba Hamdan. Wale wanawake ikiwa wana haki yao na kulikuwa na kodi inapatikana pale, ile haki itafanywa hesabu, lazima wapate haki yao, hata kama alikuwa miaka 10 au miaka 20.
Naam.
Kwa hivyo tuarudi pale pale, masuala haya yatakayomalizwa haraka ili kusipatikane matatizo kama haya. Limenijia mimi pia swali kama hili, wakati mwingine kuna nyumba ambayo imeachwa, mtoto wa kiume ni mtu mzima na dada zake wa kike wengine pia washaenda mbele za haki. Wale madada walitaka sana ile nyumba iuzwe, ikawa sasa kulingana na kukodishwa kwa ile nyumba kupatikana fedha, na zile fedha yule baba yule bwana kaka yao kama kwamba alikuwa akizichukua yeye kwa miaka mingi. Ilipokuja swali hilo nikasema ana haki, yani wale wanawake wana haki, na huyu ndugu yao wa kiume ni kuangaliwe pesa ngapi alizozichukua. Inapouzwa ile nyumba ukatwe deni la wale kina mama, kisha sasa ile thamani itakayobakia ndio inagawanywa lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Lakini halikufanyika hilo. Naam. Nafikiri limefahamika swali hilo Baba Hamdan.
Naam, shukrani, nimefahamu jibu. Alhamdulillah, jazakallahu khaira.
Naam. Okay.